Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, tunamshukuru Mungu tena. Ni siku nyingine ya baraka ambayo Mungu ametupa siku nyingine hii. Inatupasa kumshukuru Mungu. Hakika tumeona wema na fadhili zake. Hakika tumeuona mkono wake Mungu katika siku nzima hii ya leo. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Wengine tulikwenda katika majukumu na shughuli mbalimbali za kimaisha, lakini Bwana hakutupungukia. Tuliuona mkono wa Bwana. Wengine tulipanda vyombo vya usafiri, Bwana alituzuia na kila hatari na kila ajali. Tuliuona mkono wa Bwana, tuliona neema ya Bwana ikitembea pamoja nasi. Hakika tuna kila sababu ya kusema Mungu asante. Popote pale ulipo mwana wa Mungu, mshukuru Mungu. Anza kumshukuru Mungu kwa maneno yako. Mungu anaketi kwenye sifa. Mungu anaketi kwenye sifa. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana tu katika lugha ambayo ni ya kwako. Unamshukuru Mungu hata kwa kilugha, we mshukuru tu. Hata kwa Kiingereza we mshukuru tu, ili mradi unamshukuru, ili mradi unasema asante Mungu wangu, hapa nilipo nimeuona mkono wako na neema yako ikinitendea. Nimekuona Bwana ukinisaidia, nimekuona Bwana ukinitetea, nimekuona Bwana ukinishindia, nimekuona, nimekuona, nimekuona. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru e Bwana majira na wakati huu. Hakika Mungu umetulinda na kututunza na kutufadhili katika neema yako. Tunakushukuru Bwana kwa sababu mkono wako wa neema na rehema umekuwa juu yetu e Bwana. Tunakushukuru, tunasema ni asante watoto wako katika madhabahu hii e Bwana Yawezekana TV. Tunakushukuru Mungu wetu, tunakushukuru Baba yetu uliyetupa neema tena ya kukutanika imani mwako, ya kukutanika mahali hapa na kulisikiliza neno lako na kuomba. Baba, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu unayetuwazia mawazo yaliyo mema, mawazo yenye kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Tunakuinua e Bwana, tunakutukuza e Bwana, tunakuhimidi e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, ninakushukuru kwa kila mwanafamilia wa Yawezekana TV. Ninakushukuru Mungu mwenye nguvu kwa namna ambavyo Bwana umeendelea kutenda na kufanya kwa watoto wako, kwa namna ambavyo e Bwana tunaendelea kupokea shuhuda ya kuwa Mungu umetenda, ya kuwa Mungu umefanya, ya kuwa Mungu umejenga, ya kuwa Mungu umeuisha. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakuinua kwa kuwa wewe ndiye mtendaji, wewe ndiye mwenye kutenda. Sisi tunaombea tu. Kazi yako Bwana ni kutenda, kazi yako ni kufungua, kazi yako ni kuimarisha. Tunakushukuru Mungu wetu, tunakushukuru Baba yetu, majira haya na wakati huu. Sifa, heshima na adhama vina wewe. Sifa, heshima na adhama vina wewe, Mfalme wa wafalme. Tunasema amen. Basi mwana wa Mungu, ni mradi umeamua kumshukuru Mungu saa hii katika maombi hayo. Kabla sijaendelea mbali zaidi, ninasikia msukumo wa tuingie katika toba na rehema. Na baada ya kumaliza maombi ya toba na rehema kwako binafsi, utaendelea kumwomba Mungu ya kwamba kwenye ibada ya siku ya leo asikupite. Katika ibada ya leo, neno na maombi asikupite, asikupite Mungu. Hii ni ibada. Kama ni ibada, ni ibada ya kukutana na Mungu wako. Ni ibada ya kupeleka shida na mahitaji yako kwa Mungu. Ni ibada ya kujibiwa na Mungu. Maombi yenye majibu na kufunguliwa. Lazima mwana wa Mungu, nilikuambia unyenyekee mbele za Mungu. Ukisema kuwa huna dhambi unajidanganya mwenyewe, wala kweli haimo ndani yako. Lakini ukizungama dhambi zako, yeye Mungu ni mwaminifu na ni wa haki, hata anakuondolea dhambi zako na kusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo enda mbele za Mungu ukiomba toba na rehema. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, tunasogea tena watoto wako. Ni kweli hatustahili, hatustahili kabisa. Tumekuwa watenda dhambi e Bwana, katika kuwaza, katika kunena, katika kutenda. Saa nyingine tumekutenda dhambi kwa kujua na kwa kutokujua. Baba, tunasogea mbele zako tukiomba uturehemu, ututakase. Tunashuka mpaka nchi e Bwana, turehemu, tutakase watoto wako katika hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mungu uliye mwema, usitazame maovu yetu, usitazame hatia zetu, usitazame makosa yetu e Bwana. Tenga dhambi zetu mbali na uso wako, kama ulivyoitenga mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Tutenge e Bwana na kila aina ya uovu. Tutakase e Bwana katika hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Tuoshe e Bwana kwa hisopo, Tuwe safi kuliko theluji. Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, tunajua wazi kabisa sisi ni wakosefu na watenda dhambi. Ni kweli tunakiri tumekosea mengi, na ndio maana wakati mwingine hatukupokea hata majibu ya maombi yetu, kwa sababu neno lako lilikuwa wazi na kusema ya kuwa dhambi zetu zimetufarakanisha na Mungu wetu. Tunanyenyekea, tunaomba toba, tunaomba rehema. Turehemu Mungu mwenye neema, turehemu Mungu mwenye fadhili nyingi. Turehemu e Bwana, turehemu sai, turehemu majira, turehemu watoto wako, turehemu mwana wako, turehemu, turehemu tulipokukosea e Bwana, katika mawazo, maneno, matendo, turehemu tu, turehemu tu. Usitazame maovu yetu, usikumbuke hatia zetu, usikumbuke makosa yetu. Turehemu e Bwana, turehemu Mungu mwenye nguvu, turehemu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunashukuru kwa kuwa wewe ni Mungu wa rehema, unawarehemu maelfu elfu wapendao. Tunakushukuru kwa kuwa umeturehemu watoto wako saa hii. Tunakushukuru Mungu mwema, tunakushukuru mfalme wa falme. Saa hii e Bwana, watoto wako wanasogeza mahitaji yao walio nayo mikononi mwako, wakiomba usiwapite katika ibada hii, ukapate kusema nao juu ya changamoto wanazopitia, juu ya shida wanazopitia. Neno lako e Bwana, kwa kuwa unalituma neno lako ili kuponya, ukalitume neno lako kwa watoto wako wanaosikia majira haya sauti, ukalitume neno lako e Bwana, likawaponye, likawagange, likawafungue, likawaimarishe, likawajenge. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, ukapate kuthibitika katika neema yako na nguvu zako e Bwana, ukiokoa, ukifungua, ukiimarisha, ukijenga katika msaada wako e Bwana. Watoto wako wakashinde na zaidi ya kushinda, watoto wako wakaione nuru yako ikiangaza katika maisha yao, watoto wako wakaone mpenyo katika maisha yao, wakaone kustawi katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa neema na rehema, ukapate kuonekana, ukapate kuthibitika, ukapate kuonekana, ukapate kuthibitika kwa kila mmoja mmoja, iwe ni mdogo iwe ni mkubwa, ukapate kuonekana, iwe ni baba iwe ni mama, ukapate kuonekana kwake na kujidhihirisha kwake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mwana wa Mungu, leo ni siku yetu ya nne katika somo letu linalokwenda kwenye kichwa kinachosema maombi yenye majibu na kufunguliwa. Watu wengi wanapenda kufunguliwa. Watu wengi wanapenda kufunguliwa, lakini hawapendi kuomba. Watu wengi wanapenda kufanikiwa, lakini hawapendi kuomba. Watu wengi wanapenda kuwa na nguvu za Mungu, lakini hawapendi kuomba. Swala la maombi, maombi, maombi ndiyo kanuni ya kukupatia kila unachokihitaji. Maombi yako kwa Mungu ndiyo ufunguo wa kukupatia kile unachokihitaji, kwa sababu imeandikwa, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kuomba mara kwa mara ni kubisha hodi kwa Mungu. Unaweza ukaomba na usipokee, unaweza ukatafuta na usione, lakini kitendo cha kubisha hodi, kitendo cha kung'ang'ana mpaka kieleweke, Mungu anasikia kutoka mbinguni. Kuna mfano wa mwanamke mjane na yule kazi dhalimu. Kazi dhalimu aliyekuwa akimdhulumu mama yule, aliyekuwa amemuonea katika haki yake miaka nenda miaka rudi, lakini kwa kadri mama alivyokuwa akimsumbua mara kwa mara, akienda katika ofisi yake na kugonga na kuhitaji kupewa haki yake, kazi dhalimu akasema, ni mpe mama huyu haki yake ili asiweze kunisumbua tena. Kama wana wa giza na nuru wanaweza kuamua kuwapa watu haki yao ili wasisumbuliwe, Mungu wa mbinguni si zaidi? Je, Mungu hatakupa haki yako ukimuomba mara kwa mara? Je, Mungu hatajibu maombi yako ukiomba mara kwa mara? Je, Mungu hatatenda ukiomba mara kwa mara? Ni wazi kabisa kwamba atatenda na kufanya, kwa sababu analiangalia neno lake ili aweze kulitimiza. Ni kweli umepita kwenye changamoto, umepita kwenye shida, umepita kwenye magumu. Hayo magumu ni ya muda, ni ya kitambo. Be connected na Mungu wako ili uweze kupokea majibu ya maombi yako. Maombi yako sio kwamba ni maombi magumu sana.
Tatizo lilo nalo sio kwamba ni kubwa sana, ni kubwa kibinadamu, lakini kwa Mungu kilicho kikubwa na kilicho kidogo vyote ni sawa. Kwa Mungu tatizo lilo kubwa na tatizo lilo dogo lote ni sawa. Utatuzi wa jambo lilo kubwa kwa Mungu na jambo lilo dogo, vyote nguvu inayotumika ni ile ile. Kama Mungu anaweza kuponya, aliponya wengine, kwa nini asikuponye wewe? Kama Mungu alifungua wengine, kwa nini asikufungue wewe? Kama Mungu aliimarisha wengine, kwa nini asikuimarishe wewe? Maombi yenye majibu. Tunataka mwana wa Mungu, ukiomba popote pale unapoomba, maombi yako yajawe na majibu, upate majibu. Unapoenda mbele za Mungu, mbingu zisikie, Mbingu zisikie, mbingu zifunguke, pasiwe na yoyote wa kuzuia majibu ya maombi yako. Kipindi kile cha Danieli, malaika anakuja anamwambia Danieli, tokea ulipoomba siku ya kwanza mbingu zilisikia na majibu yako yalitaka kujibiwa, lakini mkuu wa anga la Uajemi alizuia. Alizuia. Kuna wakuu wa anga wamesimama kuzuia majibu ya maombi yako. Lazima hao wakuu wa anga washughulikie mwana wa Mungu. Lazima hao wakuu, lazima wakuu wapige. Lazima wakuu wafyatue. Kwa hiyo kuna wakati mwana wa Mungu unapotaka maombi yenye majibu uweze kujua kabisa kwamba utakwenda katika vita ya kupambana na wakuu wa anga, kwa sababu kuna vitu wanavizuia, kuna mambo yako wanayazuia, na sio wakuu wa anga tu. Kuna watu mambo yao yamezuiwa mahali, kuna watu vitu vyao vimezuiwa mahali, baraka zao zimezuiwa mahali, uchumi wao umezuiwa mahali. Ni saa ya kwenda kukomboa huo uchumi katika jina la Yesu. Ni saa ya kwenda kuita huo uchumi katika damu ya Yesu. Ni saa ya kurejeshewa, kwa sababu majibu yanahitajika. Katika somo hili tunataka majibu, tunataka watu wafunguliwe, tunataka watu waimarishwe, tunataka watu wainuliwe, tunataka watu wavushwe. Katika somo hili tunataka liwe somo la tofauti na masomo mengine, uone majibu ya maombi yako. Ninaamuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, kila aliyesimama kuzuia majibu ya maombi yako apigwe kwa radi ya moto wa damu ya Yesu, apigwe kwa moto wa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kila aliyetumwa kufunga majibu ya maombi yako tunamshughulikia kwa moto wa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kila aliyezuia majibu ya maombi yako tunamwendea kwa moto wa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Aachie katika jina la Yesu. Haiwezekani uombe miaka nenda miaka rudi usipokee majibu. Haiwezekani. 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 Tunakataa. Lazima upokee majibu ya maombi yako. Lazima upokee majibu ya maombi yako. Mtumishi Mchome ninasema lazima upokee majibu ya maombi yako. Majibu ya maombi na kufunguliwa. Na kufunguliwa. Niko kwenye majibu, kwenye maombi yenye majibu. Nataka majibu. Yesu ni jibu la mambo yote. Msanii mmoja akaimba akasema Yesu ni mambo yote, ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Kama Yesu ni mambo yote, ndani ya yote, lazima ujue kabisa unavyo vyote. Kila uhitaji ulio nao sio uhitaji, sio uhitaji, sio uhitaji. Huo uhitaji ulio nao sio issue kwa Mungu. Sio big deal kwa Mungu. Sio big deal kwa Mungu. Hapa ni Yawezekana TV. Sema yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu. Yawezekana TV, yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu. Yanawezekana kujibiwa. Yanawezekana hayo uliyoyashindwa yanawezekana. Mungu anaweza kukutendea na kukufanyia. Jana tukaangalia ile kanuni ya imani. Imani. Tuliangalia kitu kinachoitwa imani. Ni muhimu sana mwana wa Mungu uwe na imani unapoingia kwenye maombi. Katika kanuni za kupokea majibu ya maombi yako, huu ni mchakato. Tunataka kula pilau, kuna mchakato, kuna viungo ambavyo vinatakiwa vibadilishe ule mchele kuwa wa rangi ile ya brown hivi. Kuna mchakato, kuna process. Kwa hiyo tunaposema maombi yenye majibu, Ili kufikia kiwango cha majibu kuna process. Kuna process inatakiwa kufuatwa. Kuna hatua zinatakiwa kufuatwa. Nikakwambia unatakiwa uwe na imani. Siku ya jana, uwe na imani. Imani ni muhimu. Imani ni kitu muhimu katika kupokea majibu ya maombi yako. Hebu tufungue kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 11 mstari ule wa 6. Kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 11 mstari ule wa 6. Anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Huwapa thawabu kile wanachostahili, majibu yao huwapa wale wamtafutao. Ni kweli unamtafuta Bwana katika maombi, lakini huna imani. Anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kumbe ninahitaji kujibiwa maombi yangu. Imani inatakiwa kuhusika. Imani ni lazima iwepo. Imani ni lazima iwepo. Ninataka majibu ya maombi, lazima ndani yangu niwe na imani. Ninataka kujibiwa maombi, lazima niwe na imani, kwa sababu imani inampendeza Mungu. Imani inampendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini. Unaomba sana lakini huamini ya kwamba hilo tatizo Mungu anaweza kutatua. Unaomba sana lakini huamini ya kwamba hiyo shida Mungu anaweza kuimaliza. Ni kweli unaomba sana, unaomba na kunena kwa lugha, lakini imani yako ni ndogo, imani yako ni finyu. Huamini ya kwamba Mungu anaweza kuitatua hiyo shida. Huamini ya kuwa Mungu anaweza kumaliza hilo tatizo kirahisi. Huamini ya kuwa Mungu anaweza kukuvusha kwenye hilo teso. Mungu anaweza kukuvusha kwenye hilo jaribu. Imani ni kitu muhimu sana. Imani katika maombi ni kuwa na uhakika na ulichokiomba kwa Mungu kwamba utakipata. Imani katika maombi ni kuwa na uhakika na ulichokiomba kwa Mungu kwamba utakipata. Kwa sababu imani ni kitu muhimu sana katika maombi. Imani ni kitu muhimu sana katika maombi. Sababu kazi za imani katika maombi ina kazi tano. Ya kwanza ni kufukuza hofu. Jana tuliitazama. Kufukuza hofu, woga, mashaka ndani ya mtu. Imani inafukuza hofu, inafukuza woga, inafukuza mashaka ndani ya mtu. Ukisoma kitabu kile cha Isaya sura ile ya 54 mstari ule wa 14. Isaya 54 mstari ule wa 14 sema, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Hofu itakukaribia, maana hofu haitakukaribia, maana utakuwa na imani kubwa ya ushindi. Hofu haitakukaribia. Hofu haitakukaribia. Mashaka haitakukaribia. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa. Hutaogopa. Hofu inaondoa imani. Kazi ya imani ni kuifukuza hofu, ni kuiondoa hofu, ni kuiondoa hofu. Lakini kitu cha pili, imani inakufanya umwamini Mungu. Imani inakufanya umwamini Mungu. Waebrania sura ya 11 mstari ule wa 8 hata ule wa 11. Waebrania sura ya 11 mstari ule wa 8 hata ule wa 11. Anasema, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, akatoka aende mahali pale atakapo papata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika nchi ya ahadi, katika nchi isiyo yake, akakaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana ilikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenyewe kaubuni na kujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Bwana wa Mungu, unamhesabu Mungu katika ahadi zake ya kwamba ni mwaminifu? Kama unamhesabu Mungu katika ahadi zake ya kwamba ni mwaminifu, hakika Mungu atatenda na kufanya. Hakika Mungu atakuvusha. Hakika Mungu atakusaidia. Hakika Mungu atakutetea. Hakika Mungu ataachilia nuru yake, ataachilia jibu lake, kwa sababu imani ulio ndani yako inamwamini Mungu kwa 100%. Kama unamwamini Mungu kwa 100%, ni lazima utamtegemea yeye, utamuishia yeye, utampenda yeye, utamheshimu yeye, utamwelewa yeye, utamthamini yeye. Imani yako kwa Mungu, imani yako kwa Mungu itajenga mahusiano mazuri kati yako na Mungu wako. Imani yako kwa Mungu itaongeza ujasiri wa kukikaribia kiti cha Mungu na kupeleka maombi yako, kiamini kabisa ya kwamba Mungu atatenda, Mungu atafanya, Mungu atakupa. Lakini kazi ya tatu ya imani inakupa kushinda. Imani inakupa kushinda. Katika Mathayo sura ile ya 9 mstari ule wa 22. Mathayo sura ile ya 9 mstari wa 22. Nasema Yesu akageuka, akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile ile. Imani ya mwanamke huyu ilikuwa inaamini uponyaji wa Bwana Yesu, na hakika alipona saa ile ile. Hata wewe kama unamwendea Yesu kwa maombi ili akuponye au akutendee muujiza, hakika imani yako inaweza kukupa kushinda kama kweli una imani kubwa ya kupokea ushindi kutoka kwa Bwana Yesu. Imani humpa mwombaji kushinda vita anayopitia. Inampa mwombaji kushinda jaribu analopitia. Imani inakupa kushinda. Unataka kushinda vita ulionayo, hakikisha imani yako inaongezeka siku kwa siku. Hakikisha unapandisha kiwango cha imani yako, kwa sababu imani yako inavyokuwa ndivyo unavyorahisisha majibu ya maombi yako. Imani yako inavyokuwa finyu ndivyo unapunguza uharaka wa muujiza wako wa kujibiwa maombi yako. Kazi ya tatu, kazi ya nne ya imani inakupa kuwa mwenye haki. Inakupa kuwa mwenye haki. Inakupa kuwa mwenye haki. Habakuki sura ile ya 2 mstari ule wa 4. Habakuki sura ile ya 2 mstari wa 4 anasema, tazama, roho yake hujivuna, haina unyoofu ndani yake, Lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Mwenye haki wa Mungu utaishi kwa imani yako. Imani yako kwa Mungu itakufanya uishi mahali ambapo wengine hawawezi kuishi. Imani ya Musa kwa Mungu ilifanya njia pasipokuwa na njia katika bahari ya Shamu. Imani ya wana wa Israeli kwa Mungu ilifanya Mungu awape mana na mikate kule jangwani, wakala siku zote za maisha. Mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Ataishi kwa imani. Sababu imani itamfanya Mungu atende mambo. Imani itamlazimisha Mungu kutenda kitu. Imani itamlazimisha Mungu kumfungua mtu, kumuimarisha mtu, kumjenga mtu. Imani yako kwa Mungu, imani yako kwa Mungu inakufanya kuwa mwenye haki wa Mungu. Imani yako kwa Bwana Yesu inakufanya umwamini na kumpokea, na hivyo kukufanya kuwa mwenye haki. Kwa kuwa mwenye haki ni kibali cha kupokea kushinda. Unapokuwa ni mwenye haki, unapokea kibali cha ushindi kupitia maombi. Imani katika Yesu Kristo inakufanya uwe mwenye haki, mwenye haki, mwenye kustahili. Mwenye haki unastahili. Unastahili kujibiwa, unastahili kutendewa muujiza, unastahili kuvushwa, unastahili kukombolewa, unastahili, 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 mwana wa Mungu. Lakini kitu cha tano, imani inakupa ulinzi. Imani inakupa ulinzi. Katika Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari ule wa 5. Katika Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari ule wa 5 anasema, nanyi mnalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa imani. Hiyo imani inakupa ulinzi wa Mungu, maana unamwamini katika Kristo. Hatulindwi na askari, hatulindwi na mgambo. Wana wa Mungu tunalindwa kwa nguvu za Mungu katika njia ya imani. Biashara yako hutaweza kuilinda kwa kuwa macho, kwa kuweka mpaka kamera katika hiyo biashara, watakuibia tu eh? Lakini mwambie Mungu ailinde. Mungu anaweza kuilinda. Kwani maandiko hajasema Bwana asipoulinda mji au ulindaye anakesha bure, anafanya kazi bure. Tunalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Hatulindwi kwa nguvu zetu, hatulindwi na afya zetu, hatulindwi na mabaunsa, hatulindwi na yote. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Hatulindwi na kitu kingine chochote, wana wa Mungu. Imani katika Mungu inatupa ulinzi. Tunapomwamini Mungu, ni wazi kabisa anaamini watoto wake, anawapenda watoto wake. Maana maandiko yanasema ninawapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Kama imani yako iko kwa Mungu, Mungu hatataka ufikwe na dhara lolote. Mungu hatataka upigwe na mshale wote kutoka kwa adui. Maanake Mungu atakulinda, atakufanyia ukuta na boma, atakukinga na kila aina ya hatari, atakukinga na kila aina ya mshale, atakukinga na kila kusudi la ule mwovu adui shetani. Kwa hiyo unapokuwa na imani katika maombi unayoomba, unaongeza ulinzi. Imani yako inafanya upate ulinzi kutoka kwa Mungu. Imani yako inafanya automatically mwana wa Mungu uweze kuwa na ulinzi ambao hukutarajia, ambao hukukusudia. Lakini ngoja niseme pia neno hili katika Agano la Kale, neno imani linapatikana katika maandiko mawili. Yaani katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 32 mstari ule wa 20 na hapa sura ile ya 2 mstari ule wa 4.
Habakuki sura ile ya 2 mstari ule wa 4. Lakini matukio ya kumwamini Mungu ni mengi sana, na hayo yanaonyesha imani hata kama hakuna neno imani. Unatakiwa sana kuomba kwa imani. Lakini pia licha ya jambo hilo muhimu sana, unatakiwa pia kutunza maisha yako ya ndani, ili kwa njia hiyo umruhusu Mungu kukutendea katika maisha yako ya nje. Tunza utakatifu, tunza utu wako wa ndani ulio mzuri, tunza utauwa, tunza uchamungu wako. Kwa hayo hakika Mungu utamruhusu Mungu kukutetea. Pindi utakapomuomba atakutetea. Pindi utakapomuomba atakujibu. Kumbuka pia kwamba Mungu ni mkamilifu, kazi yake ni kamilifu, ametuumba katika ukamilifu. Akianzisha kazi huwa anaikamilisha. Kisoma Kumbukumbu la Torati ile 34, 32 mstari ule wa 4. 32 mstari ule wa 4 Kumbukumbu la Torati inasema, yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu, asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili. Mungu ni mwenye haki, kazi zake ni kamilifu, ahadi zake ni ndio na kweli. Yeye ni mwaminifu na mkamilifu. Ndugu yangu, kuto kumwamini Mungu ni dhambi na ni kosa kubwa sana. Ndugu, usikubali dhambi ya kuto kumwamini Mungu muumba wako, ikiwa ni wewe. Na kuomba muamini, mtii yeye na neno lake katika Biblia. Haleluya, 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 mwana wa Mungu. Uwe na imani, ongeza imani, ongeza imani ndani yako. Katika Yohana sura ile ya 15 mstari ule wa 5 anasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Akaaye ndani yangu na mimi ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. Kaa ndani ya Mungu. Kaa ndani ya Mungu. Omba kwa imani. Majibu ya maombi yako yanapatikana. Tunataka maombi yenye majibu. Lazima tujifunze kuomba kwa imani. Maombi yake mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii, akiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Omba ukiamini ya kuwa umepokea. Omba ukiamini ya kuwa imekuwa. Omba katika jina la Yesu, Bwana atakutendea na Bwana atafanya. Mwana wa Mungu, popote uliposema, e Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaomba toba na rehema mahali niliposhindwa kuamini. E Bwana Yesu, rehemu e Bwana, pale ambapo sikuamini neno lako, sikukuamini wewe. Saa hii e Bwana, ninaomba unirehemu. Ninaanza upya na wewe, ninaanza upya na wewe. Ongeza imani ndani yangu, zidisha imani ndani yangu, nizidi kukutegemea wewe siku zote za maisha yangu. Onekana kwangu, jidhihirishe kwangu, jifunue kwangu, niuone mkono wako, neema yako, baraka yako katika maisha yangu. E Bwana usiniache, e Bwana usinipungukie, e Bwana usiniache, niuone mkono wako wa neema na rehema katika maisha yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, watoto wako hawa ninawasogeza mikononi mwako. Zidisha imani ndani yao, waongeze imani, waongeze imani. Mahali walipopungukiwa imani, e Bwana, ukaachilie imani ndani yao, wape imani, wazidishie imani, wazidishie imani, ongeza imani ndani yao, wakapate kukujua na kukufahamu wewe Mungu zaidi na zaidi, wakapate kuona wema na fadhili zako zikiwazunguka siku zote za maisha yao. Ongeza imani ndani yao, zidisha imani ndani yao, ongeza imani katika maisha Baba, ukapate kuthibitika katika neema yako. Baba, ukapate kuthibitika katika nguvu zako. Baba, ukapate kuthibitika katika mkono wako. Baba, ukapate kuthibitika ukiganga, ukiponya, ukifungua katika neema yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haya mwana wa Mungu, peleka yale maombi yako na mahitaji yako ambayo e Bwana, ambayo ungehitaji kuomba. Peleka maombi yako na mahitaji yako kwa Bwana saa hii, majira yako, kwa dakika hizi chache ambazo tumebakiwa nazo saa hii. Peleka yale maombi Baba, katika jina la Yesu tunapeleka maombi hayo kwa imani. Tunapeleka shida hizo kwa imani. Tunapeleka matatizo hayo kwa imani. Tunapeleka matatizo ya afya kwa imani, matatizo ya uchumi kwa imani, matatizo katika hizo familia tunapeleka kwa imani. Tunayaleta mikononi mwako e Bwana, ukatume msaada kutoka patakatifu pako Baba, ukapate kusaidia watoto wako Baba, ukapate kuongoza watoto wako Baba, ukapate kuwahuisha watoto wako. Maombi yenye majibu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika maombi hayo e Bwana, thibitika ukaachilie neema na mpenyo wa majibu kwa nguvu ya imani. E Bwana, tunakuamini, tumekukimbilia wewe mfalme wa wafalme, kwa haki yako utuponye. Tumekukimbilia Mungu mwenye nguvu, katika imani ukatujibu, katika imani ukatutendee, katika imani ukafanye, katika imani ukafungue, katika imani ukaimarishe, katika imani e Bwana ukazidishe imani, ukazidishe imani, ukazidishe imani, ukazidishe imani kwa watoto wako, ukazidishe imani kwa wana wako, ukazidishe imani Jehova Nisi, ukazidishe imani Baba, katika jina la Yesu. Ongeza imani ndani ya watoto wako. Mfalme wa wafalme, Mungu mwema, tunakushukuru na kukuinua kwa ajili ya somo hili. Tunakushukuru mfalme wa wafalme kwa kuwa tutapokea majibu ya maombi yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwana wa Mungu, kama unavyoona, sadaka ni kitu muhimu sana katika ibada. Unaweza kutuma sadaka yako katika namba 06 56 87 08 33. Sadaka kwa njia ya Tigo Pesa 06 56 87 08 33. Mwana wa Mungu, sadaka hiyo iambatanishe na maombi yako kabla hujatuma. Ambatanisha tu maombi yako na sadaka hiyo. Jinyenyekeze chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili akukweze. Peleka hoja zenye nguvu mbele za Mungu. Mwambie Bwana, natoa na sadaka hii, ninahitaji majibu ya maombi yangu. Baba, katika jina la Yesu tunaibariki sadaka hiyo. Katika neema yako e Bwana, ukaongeza watoto wako na kuwazidisha watoto wako katika majukumu yao na shughuli zao wanazofanya siku kwa siku, wapate kuona mkono wako na neema yako ikiwa ndani yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako na rehema yako e Bwana vikapate kuthibitika katikati ya watoto wako katika jina la Yesu. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akakupe amani yake. Upitapo uitwe heri na mbarikiwa, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Usisahau kusubscribe, kialika pia na wengine.